Tutakuwa na hukuku zaujaini, haki za wanandoa. Hii ndiyo hotuba yetu ya leo, haki za wanandoa. Na hapa kwenye haki za wanandoa kuna haki kabla ya mtu kuoa au kuolewa, lakini kuna haki baada ya kuoa na kuolewa. Tukiondoka hivi, hotuba hii kila mmoja itamgusa. Yule ambaye yupo katika ndoa atajipima katika hizi haki, na yule ambaye bado hajaingia katika ndoa atajifunza zaidi. Kwa hiyo upande wa kwanza wa haki za wanandoa ni kabla ya kuoana, kabla mwanamume hajaoa na kabla mwanamke hajaolewa. Na hapa mara nyingi wamezungumza ni haki moja ambayo ni muhimu sana. Ni gani hiyo? Ni husnu ikhtiyari lghairi murabbi alawlad. Ni wewe ambaye hujaoa au kuolewa kuchagua vizuri yule mwenzi wako, yule atakayekuwa mke wako, ujitahidi kuchagua vizuri. Yule atakayekuwa mume wako, ujitahidi kuchagua vizuri. Hapa wanapigia mstari, wanasema wa adamu tasarrui, usifanye haraka haraka, hivi tulia, hayo ndio maisha yako. Ukipatia utafurahikia hayo maisha yale yaliyoandikwa katika vitabu vya dini ya Kiislamu kuwa ndoa inaleta utulivu katika sehemu zote utayaona, lakini ukikosea unaweza ukasingizia maandiko kwamba hizi aya haziko sawa, hizi hadithi haziko sawa. Kwa hiyo kabla ya kuingia katika ndoa, wewe kuwa na husnu ikhtiyari alkhairi wa adamu tasarruf, usifanye haraka. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwenzi wako kama ni mwanamke atakuwa ndio mama wa watoto wako. Mama anapokuwa bora mwema, watoto watakuwa bora wema. Mama akiwa hivyo hivyo, na watoto watakuwa hivyo hivyo. Lakini pia mwanamke angalie baba sahihi wa kusimamia watoto wake, kwa sababu Uislamu umempa nafasi baba kuwa ndio msimamizi mkuu. Sasa mwanamke anapoolewa awe makini sana kumpata yule atakayekuwa ndio msimamizi wa watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wakatoa maelekezo. Mtume akasema, wewe mwanamke unapotaka kuolewa, wazazi wako wanaokusimamia wewe makini kuangalia vitu viwili, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija mtu ambaye dini yake na tabia yake iko sawasawa, mmeridhishwa na dini yake, mmeridhishwa na tabia yake, huyo mpeni mke, uozesheni. Kwa hiyo mwanamke yeyote anapotaka kuolewa, baba sahihi wa watoto wake, mume sahihi wa ndoa yake, ili aione ladha ya ndoa, angalie hivi vitu viwili, awe na dini, awe na tabia. Ninyi mnafahamu hakuna uchamungu bila tabia nzuri, hakuna, hakuna. Tabia nzuri ndio kila kitu. Lakini wewe mwanamume unapotafuta mke, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametaja sifa moja, anazungumza na wewe ambaye unamfuatilia mtume wako, fadhfar bidhati dini, wewe angalie dini, hayo mengine yakae kwanza kando. Fadhfar bidhati dini, oa mwanamke mwenye dini. Kwa nini kwa mwanamume pametajwa dini pakatajwa na tabia, alafu kwa mwanamke pakatajwa dini peke yake hapajatajwa tabia? Kwa nini? Wanasema kwa sababu mara nyingi mwanamke anaishi na tabia za mume wake. Anapokuwa na dini, tabia ataichukua kwa mume. Sasa mume anapokuwa haeleweki kwenye tabia, mke naye hataeleweka katika tabia, kwa sababu yeye ni mwigaji, anakopi sana kuliko mtu mwingine. Ndio maana akaitwa almar'a. Almar'a Jina lake limetokana na kioo. Wanasema ni mtu ambaye anapenda sana kutumia kioo kujibadilisha, kufanya hivi na vile. Ndio maana maulama wanasema mwanamke ni kama kivuli. Unajua kivuli? Kivuli kuna wakati kuna kioo kirefu, wakati mwingine kuna kifupi, wakati mwingine kinene, wakati mwingine chembamba. Yaani mwanamke yeye hana mazingira mamoja ya kutulizana nayo. Sasa ili aweze kupata kutulizana katika mazingira mamoja ni wewe mwanamume. Ndio maana katika jambo ambalo mimi silikatai kwamba migogoro mingi ya ndoa sababu ni wanaume. Hivi mimi sikatai. Migogoro mingi ni nani? Ni wanaume. Yaani wewe mwanamume usipokuwa sawa sawa, umesimama vizuri, lazima ndoa itakuwa ni migogoro na haitaisha. Ili iishe hii migogoro, ni kwanza wewe urekebike, na kama kule mwanzo ulikosea, sasa kuna kazi kubwa unatakiwa uzifanye za ziada ili kuweka sawa. Haki za wanandoa, upande wa kwanza ni kabla ya kuingia katika ndoa, lakini haki yenyewe tumeona ni kuwa na chaguzi nzuri, kuchagua vizuri huyo mwenzi wako. Lakini upande wa pili ni alhuququ baada zawaji, haki za wanandoa baada ya kuoana. Ndio imefungwa sasa, zawajtuka qabiltu, wenyewe kwa vile nimekuozesha mwanangu fulani binti fulani, ukasema nimekubali kuoa mwanao fulani binti fulani, basi ndio imeshapita. Ndio ikishapita hizi haki wanazuoni wamezigawanya katika magrupu matatu. Grupu la kwanza kuna huququl mushtaraka baina zawjayn. Grupu la pili kuna huququ zauji ala zauja, alafu kuna huququ zauja ala zauji. Ziko sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni haki za wote, haiambiwi hii ni haki ya mume kwenda kwa mke, mke kwenda kwa mume, hii inawahusu wote. Lakini upande wa pili kuna haki za mume kutoka kwa mke na kuna haki za mke kutoka kwa mume. Tunataja kwa ufupi. Kabla hatujaanza kuzitaja hizi haki, kanuni ameiweka mwanazuoni mmoja wakati akizungumzia takrimu lislami lilmar'a, namna Uislamu ulivyomkomboa na kumtukuza mwanamke. Abdurrazzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri ana kitabu chake hicho, kitabu kizima, kwamba namna Uislamu ulivyomkomboa na kumtukuza mwanamke. Alipokuwa anazungumzia hichi kipengele, kuna misingi kadhaa ameiorodhesha. Msingi wa kwanza kabisa aliyouweka ambao mimi na wewe tunatakiwa kuishi, an ya'lama al-abdu anna ahsana al-ahkami ahkamu rabbil alamin. Msingi wa kwanza anasema mja anatakiwa kufahamu hukumu zilizokuwa nzuri bora zaidi ni hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hukumu zote zilizopo duniani za mawazo na mitazamo na akili za watu za wanadamu, kuna wakati zinapitwa na wakati, lakini hukumu za Allah, Allah ameziweka zinafaa, zinasilihi, zinaendana na nyakati zote na mazingira yote. Sasa Muislamu unatakiwa kufahamu kwamba hukumu za Allah ndiyo bora zaidi kuliko hukumu nyingine zozote zile. Huu msingi ushike katika maisha yako. Hilo la kwanza. Lakini la pili, likulli insani khasaisu wa wadhifatun takhtalifu an ghairihi. Ndivyo Allah alivyotuumba. Kila mtu ana mambo ya kipekee yaliyoko kwake, upande mwingine hayapo. Wanaita alfuruq alfardiyya, yani Allah ametupa uwezo, lakini kwenye ule uwezo akatutofautisha kwenye vyote. Tunaona, kila mmoja anaweza kuona, lakini ule uwezo wa kuona ni tofauti. Tunasikia, lakini ule uwezo wa kusikia tuko tofauti. Tuna akili, lakini zile akili zipo tofauti. Tuna afya, lakini zile afya zipo tofauti. Tuna mitazamo, hiyo mitazamo ipo tofauti. Hizo wanaita ni alfuruq alfardiyya, ni tofauti ambazo ameziweka Allah katika kila uwezo ambao kampa mja wake. Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, wanasema wa min aljaizi an yattafiqa tibau zawjaini fayaishani hayatan saida. Kuna inawezekana ikatokea mume na mke wakaendana, hawa wakitokea kupatikana wataishi maisha mazuri sana, furaha yake haielezeki, wao wenyewe na Mola wao wanajua. Lakini wa min aljaiz aidan alla yattafika atibau bainahuma, lakini pia inawezekana paka tokea kati yao kuto kuelewana, kuto kuendana, maisha yakawa ni visivyo. Na hili ni jambo ambalo wote wanalishuhudia. Mume na mke kukutana wote mko sawasawa ni mara chache sana. Ikitokea mko sawasawa, basi hayo maisha yetu ni hayatan saidatan, ni maisha mazuri ambayo yamejaa ndani yake maduwazo. Kila mmoja na bahati yake. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie mwafikiane katika tabia, katika mienendo yenu mlionayo. Baada ya huu msingi ambao umetangulizwa, tukija katika haki za wanandoa, tumesema zimegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kuna haki ambazo zimewekwa kwa mushtaraka, haki za wote. Pia tuseme ni kwenda kwa mke, kwenda kwa mume. Haki ya kwanza ambayo ndio kubwa kuliko zote ni husnul ishra, husnul muashara, ni maamiliano mazuri kati ya mume na mke. Mume ametakiwa na sheria aishi vizuri na mke wake, mke ametakiwa na sheria aishi vizuri na mume wake. Allah ametoa agizo katika Qur'ani, waashiruhunna bilma'ruf. Allah anawaambia wanaume, nyinyi wanaume ishini na wake zenu kwa wema, kwa maana zote za wema, katika maneno, katika vitendo na vingineyo, ishini nao kwa wema. Hili ni agizo la Allah. Lakini akamwambia wanawake, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wao wanawake wametakiwa na dini kuishi vizuri na wanaume na waume zao kama waume walivyotakiwa na dini kuishi vizuri na wake zao. Sasa kwa kuwa hii ni haki Allah ameieleza, wewe usisubiri mwenzako aishi vizuri na wewe ndipo na wewe uishi naye vizuri. Wewe simamia haki zako. Ukisimama sawasawa, yeye hajasimama sawasawa, wewe kwa Allah huna shtaka. Atakayekuwa na shtaka ni yule atakayekuwa ameivunja hii haki. Kwa hiyo haki mama na haki ya msingi katika maisha ya wanandoa, husnul ishra, husnul muashara, ni maamiliano mazuri kati ya mume na mke. Kwa hiyo ewe uliopo katika ndoa, wewe mume kuwa mfano kwa mke wako kwa kuishi naye vizuri. Ewe mke uliopo katika ndoa, kuwa mfano kwa mume wako kuishi naye vizuri. Wote wakilihisi hili na kulijali na kulithamini na kujua ni agizo la Allah, wakalichukua na kulifanyia kazi, Allah ataibariki maisha yenu. Husnul muashara. Hii ni haki ya wote. Lakini haki ya pili ambayo ni ya wote, ifafu atarafi al-akhar, ni kuujali upande wa pili. Wewe mume mjali mke wako, na wewe mke mjali mume wako. Kila mmoja awe na ujali. Isionekane kwamba mume tu ndo anamjali mke, mke hana habari na mume. Isionekane mke tu ndo anamjali mume, mume hana habari. Hapana, sheria haitaki hivyo. Sheria inataka kila mmoja amjali mwenzake. Katika kumjali kutapatikana huruma. Mume amhurumie mke wake, mke amhurumie mume wake, kwa sababu kila mmoja ana majukumu ambayo kwa maalum amepewa. Haya majukumu ni yako. Tutakapokuja katika haki za mume kwa mke, za mke kwa mume, hizi haki hizi sasa, kuna yale majukumu ambayo kila mmoja anaisimamia. Sasa mwenzako anapoisimamia majukumu yake, mjali kwa kule kuisimamia yale majukumu yake kwa ajili yako wewe, kama ni mume au ni mke. Kipengele muhimu sana, ifafu atarafi al-akhar, kujali upande wa pili. Lakini haki nyingine ambayo ni wote, atazayun, ni kupendeza. Salafu saleh wema waliotangulia wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akipendeza mno, na bahati nzuri Allah alivyomuumba mtume wake alikuwa ananukia vizuri kabla hajatia manukato. Hata alipofariki Abubakar radhiallahu anhu na masahaba wengine walipoenda kufunua uso wa Mtume, alafu wakaubusu, wanamwambia tibta hayyan wa mayyita, Mtume wewe ni mzuri, unanukia vizuri ukiwa hai mpaka umekufa.
Sasa Mtume alikuwa ni wa kwanza kuushika huu mzigo wa kupendeza kwa wake zake, alikuwa anapendeza sana. Ibn Abbas radhiallahu anhuma naye mwenyewe akaja akaithibitisha haya. Abu Yusuf, mwanafunzi katika wanafunzi wakubwa Imam Abu Hanifa, anasema mimi napenda kupendeza kwa mke wangu kuliko yeye anavyopenda mimi nipendeze kwake. Yaani yeye Abu Yusuf anaona yeye kupendeza zaidi kwa mke wake ni bora na muhimu zaidi kuliko mke wake kupendeza kwa ajili yake. Sasa katika huququl mushtaraka atazayyun, kujipamba, kupendeza kwa ajili ya mwenzako. Hii ni haki ya wote. Lakini haki nyingine katika haki za wote, thubutu nasab. Allah akiwajalia watoto, ile nasaba ni ya wote. Yule mtoto haambiwi huyu mtoto ni wa baba tu, yule mtoto haambiwi ni mtoto wa mama tu, huyu mtoto ni wa wote. Baba anasema huyu ni mwanangu, mama anasema huyu ni mwanangu. Hii ni haki wote. Ndoa ni ya kisheria, imefungwa kwa mujibu wa kisheria na mtoto anapatikana kwa njia za kisheria kwamba thubutu madha, thubutu nasab, yule mtoto atakuwa ni wa wote, isipokuwa katika kuandika majina Allah amesemaje? Ud'uuhum liabaihim. Allah amesema mnapoita watoto basi waiteni kwa majina ya baba zao. Ndio maana ukitajwa wewe hapo linafuatia jina la baba, sio jina la mama. Tumetoa haya wapi? Agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ile nasaba kwa wote inathibiti, inathibiti kwa wote. Lakini haki nyingine ya wote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwa wanandoa ni sadu dharai tanazul, ni kuziba mianya ambayo inapelekea kwenye migogoro. Kila jambo ambalo linaweza likaleta mgogoro katika ndoa, basi kila mmoja ajitahidi kuziba hiyo mianya. Isiwe wewe mwanaume ndio unapambana tu kuziba mianya ya migogoro, hapana. Au asiwe mke ni yeye tu anapambana kuziba hiyo mianya, hapana. Hiyo ni haki ya wote. Kila mmoja ajitahidi kuyafanya ambayo hayataleta migogoro. Kila mmoja ajitahidi kuondoa ambayo hayataleta migogoro katika ndoa. Hii ni haki ya wote. Lakini haki nyingine, tarbiyatul aulad, kuwalea watoto. Pamoja na kuwa baba ndio rahisi, lakini ni jukumu la wote kuhakikisha watoto wanapata malezi sahihi. Hii ni haki ya wote, sio tukasubiri kusema kwamba hii ni haki ya baba, hii ni haki ya mama. Hapana, hii ni haki ya wote. Tunakumbushana haki za wanandoa. Tuko katika upande wa kwanza wa haki za wote. Haki nyingine katika wanandoa za wote, atawaruthu, ni kurithiana. Hii ni haki wote. Akifa mume, mke ana haki kurithi kwa mume wake. Mume akifa, mke ana haki ya kurithi. Akifa mke, mume ana haki ya kurithi kwa mke wake. Si mume arithi mke asirithi, au mke arithi mume asirithi. Hapana, hii ni haki wote. Kwa hiyo katika mlango wa mirathi Allah ameandika kabisa, mume amemtaja na mke amemtaja. Hii ni haki ya wote, hii ni haki ya wote kati ya mume na mke. Hizi ni baadhi ya haki katika haki ambazo ni za pamoja. Lakini tukija upande wa pili, haki zile ambazo sasa ni maalum za mume kwa mke, mke kwa mume. Tuanze kwa uchache, haki za mume kutoka kwa mke. Mume anahitaji haki gani kutoka kwa mke wake? Haki ya kwanza ambayo ndio kubwa, ataatu fi ghairi maasiyatillah. Mume ana haki ya kutiiwa na mke wake pasipo kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama analoliagiza na kulitaka mume si la kumwasi Allah na mtume wake, basi ni haki yake mume kutiiwa na mke wake. Hii ni haki kubwa sana. Ndio maana ilifika wakati mtume anasema, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningelikuwa mimi nina ruhusa ya kumwamrisha kiumbe kumsujudia kiumbe, ningelimwamrisha mke kumsujudia mume. Allah amezungumza katika hizi haki mbili, haki za mume kwa mke na mke kwa mume. Zipi kubwa? Walirijali alaihinna daraja. Allah amesema haki za mume ziko juu zaidi kuliko haki za mke. Yaani mume kutekelezewa haki zake na mke, na mke kutekelezewa haki zake na mume. Hizi haki mbili hizi, haki zilizopewa daraja ya juu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni haki za mume kutekelezwa na mke.
Kwa sababu ya makubwa na mazito ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwonyesha mwanamke. Walirijali alayhinna daraja, Allah amesema hao waliooa wanaume wana haki ya juu zaidi kuliko wanawake. Kwa hiyo haki kubwa ni mke kumtii mume wake katika yale ambayo si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haki ya pili, qararu zawjati fil bait wa adamu al-khuruji illa biidhni zawjiha, mwanamke kubakia nyumbani asitoke ila kwa ruhusa ya mume. Hii ni haki ya mume. Mwanamke yeye ameumbwa na Allah ni kutokubaki nyumbani, wakarna fi buyutikunna. Alqarar ni kitu ambacho kimetulizana hata kitikisiki. Sasa mwanamke anatakiwa abaki nyumbani kwa mume wake, akitoka atoke kwa ruhusa ya mume. Hii ni haki kubwa sana. Wanawake wajitahidi kuishi vizuri hii haki, lakini kutoka, ikitokea sababu ya kutoka, aombe ruhusa. Na mwanamume naye mume anaweza akatoa ruhusa za moja kwa moja. Inawezekana kwenda dukani, maduka yapo karibu, hakuna kitu, nenda tu dukani hapa ni karibu. Au kumetokea msiba jirani, nyumba mbili nyumba tatu, wewe nenda hata kama hakuna mawasiliano. Au kumetokea janga fulani, shida fulani, kuna zile ruhusa ambazo ni mutlaka za moja kwa moja ambazo zina mipaka kuanzia sehemu fulani mpaka sehemu fulani, ikitokea lolote hapa ruhusa unayo. Mashineni inawezekana wewe ni mtu wa ugali, unga umeisha, baadaye uende jai ndio unataka kula, hakuna chakula. Ah, vipi? Sijapika. Kwa nini hujapika mpaka saa hizi? Sikupata ruhusa ya kutoka. Kwa hiyo kuna zile ruhusa za moja kwa moja. Lakini haki nyingine ambaye mume anaipata kutoka kwa mke wake ni yeye mke asimruhusu yeyote kuingia kwake kama mume hataki mtu aingie kwake. Kama ni hapo nje malizane je, basi basi fulani asiingie ndani kwangu, asiingie. Hii ni haki ya mume kutoka kwa mke. Mke alitekeleze hili. Mume amesema fulani asiingie ndani kwangu, vyovyote atakavyokuwa asiingie. Hii ni haki yake. Hii ni haki ya mume kutoka kwa nani? Ni haki ya mume kutoka kwa mke wake. Lakini haki nyingine, alqiyamu fi amri albaiti, majukumu ya ndani pale nyumbani anayefanya ni mke, sio mwanamume ndio aanze kufua, aanze kudeki, aanze kuosha vyombo, aanze kupika. Hapana. Maulama wanasema hadha al-amru laysa lahu niza'un baina al-ulama, jambo hili halina mgogoro kwa wanazuoni kadima, tangu huko. Hii ni urfu waliochukua wapi? Kwa Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fatima mtoto wa Mtume amefanya kazi, kichwa kimeumia, kimechoka, anabeba maji, anasaga unga kutumia mikono yake kama dengelenge, amechoka. Amesikia kuna wafanyakazi wamekuja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda mpaka kwa Mtume, anamwambia baba, hali yangu ngumu, naomba usaidizi. Akamwambia hapana, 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 mhudumie mume wako. Kama unachoka nikufundishe dawa ya kutokuchoka. Ehe, kabla hujalala usiku sema subhanallah, subhanallah mara 35, alhamdulillah, alhamdulillah mara 35, Allahu akbar, Allahu akbar mara 35, alafu malizia na la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ukiyafanya hivyo wewe na mume wako kwa ajili ya Allah, ukiamka wewe pia una nguvu za kufanya kazi, wewe si kufanya kazi. Kwa hiyo Fatima radhiallahu anha binti wa Mtume ndio alikuwa anafanya kazi kumfanyia mume wake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake wanaeleza kuna wakati anasaidia, lakini akisikia adhana kama vile alikuwa hata hawajakutana, haraka ameondoka msikitini, ikiashiria kwamba kazi nyumbani anayefanya ni nani? Anayefanya ni mwanamke, sio mwanamume, na si vinginevyo. Hakuna maandiko ya kisheria yanasema kwamba anafanya zile kazi ndani. Kwa hiyo katika haki za mume kutoka kwa mke, mke ndo anasimamia kazi za ndani, kama ni kuonyesha watoto, kama ni kufanyaje. Hii ni haki ya mume kutoka kwa mke wake. Lakini kwa kumalizia, kwa sababu ya muda, haki ya mwisho kwa leo, si zote, kwa upande wa haki za mume kutoka kwa mke, al-iddatu baada al-firaq, ni mwanamke kukaa eda baada ya kuachana na mume wake, ima amepewa talaka au amejivua au amefiwa na mume wake. Kule kukaa eda, hii ni haki ya mume. Kwa hiyo haki za mume kutoka kwa mke ni pamoja na kuwa wakiachana, huyu mke akae eda. Hii ni haki. Lakini nikimalizia upande wa pili, haki za mke kutoka kwa mume.
Haki za mke kutoka kwa mume. Haki ya kwanza katika haki za mke kutoka kwa mume, almaharu, mahari ni haki yake, sio haki ya wazazi. Hii ni haki ya mke. Lakini bahati mbaya sasa, inawezekana wewe hapo ulipo ni miaka 10, 20, 30 katika ndoa, bado unadaiwa mahari. Hii ni haki ya watu. Allah ametaka haki za wenyewe wapewe. Miaka 20 hujalipa haki ya watu, huna. Ah, jamaa, hebu usifanye hivyo bwana. Kama unadaiwa leo, inawezekana ulipe kamalize. Sikubali kubaki na haki za watu. Hii ni haki Allah ameagiza, wa atu nisaa sadaqatuhinna nihla. Allah ameagiza. Sasa hili agizo la Allah unalichukuliaje? Allah amesema wapeni mahari yao, hii ni tuzo, ni zawadi. Allah ametaka wapewe wao. Sasa unabaki na mpaka leo nini? Haki yake apewe. Leo kama unadaiwa na unacho, weka mwezi mwingine. Haki ya nani? Haki ya mke. Ya kwanza ni mahari, lakini haki ya pili anafaka, ni mahitaji. Mahitaji, kula kwake, kuvaa kwake, kulala kwake, matibabu yake na mengineyo, akitaka kusafiri. Haya mahitaji yote amepewa nani? Amepewa mume. Haya mambo haya mwanamke asiumize akili yake, atakula vipi, atavaa vipi, atalala wapi, atafanya vipi vipi. Hii ni haki amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni haki yako kutoka kwa mume wako, anafaka. Lakini haki nyingine al-amanu, kupewa amani, yaani kuishi kwa amani. Anatakiwa apate amani katika nyumba yake, sio anaishi na wasiwasi. Ile amani yeye kuipata amani na utulivu, kama utaweka walinzi huko nje sijui vipi, ni haki yake kutoka kwako. Amani yake na usalama wake ni wewe. Hii ni haki yake kutoka kwa mume wake. Kwa hiyo wewe mwanamume, hakikisha mke wako anapata amani katika mazingira yote, awe kwenye amani, ni haki yake kutoka kwako. Asilale na wasiwasi akaanza kuona vibaya vibaya, anafukuzwa na wezi na mfano wake. Shida ni nini? Amekosa haki yake kutoka kwa mume wake. Kwa hiyo wewe umetengeneza mazingira mazuri ya mke wako, akilala alale kwa amani, akifanya kazi zake afanye kazi zake kwa amani. Hii ni haki yake kutoka kwako. Lakini haki nyingine ya kwake kutoka kwako, atifau anha, ni kutetea mke wako. Inawezekana amesema, anadhulishwa, anadhulumiwa, wewe simama kumtetea na kumhami. Hata kama watazungumza watu wakasema umeshikwa na mke wako, acha waseme, wala simamia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika haki za wake kutoka kwa waume zao ni mume kumtetea mke wake. Muda umeisha, namalizia. Namalizia, muda umeisha. Katika haki za mke kutoka kwa mume, mut'atu talaki, akipewa talaka apewe kutoka nyumba. Mume amempa talaka mke wake, ni haki ya huyu mwanamke kupewa kitoka nyumba na mume wake. Allah amesema wamatti'uhunna ala al-musi'i qadaruhu wa ala al-muqtiri qadaruhu. Kiachana na wake zenu, wapeni kitoka nyumba, kila mmoja kwenye nafasi yake. Mwenye kikubwa mpe kikubwa, mwenye kichache mpe kichache. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambiaje wake zake? Allah alimwambiaje? Aliwaambia, kul in kuntunna turidna al-hayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Anawaambia kama mnataka maisha ya dunia haya kwani kidini dini yamewashinda, basi hebu njooni tuachane kwa wema, lakini umatti'ukunna, nitawapeni kutoka nyumba. Allah anamwagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika haki za mke kutoka kwa mume ni kupewa kutoka nyumba. La mwisho kabisa kwenye hichi kipengele ambayo inakuwa sugumu sana, si haki kwa mwanamke baada ya kuachwa na mume kudai wagawane mali zilizopo pale. Narudia, si haki mwanamke wa Kiislamu kudai kugawana mali na mume wake baada ya kuachana, hata kama aliolewa mume wake hana kitu, ameolewa hapo katika nyumba za kupanga, lakini maisha yakaenda, ukahangaika ukahangaika, ukaona nyumba moja, nyumba mbili, nyumba tatu, wakawa utajiri mkubwa. Siku akiachana, hatakiwi kudai kugawana hizi mali zilizopatikana. Wanawake wa Kiislamu ambao wapo hapa, huu ujumbe waushike vizuri, wauishi, wasifanane na wale ambao sio Waislamu, wale ambao hawana maadili. Kwa nini? Kwa nini? Maulama wanasema kwa sababu huyu mwanamke kabla ya kuolewa kule kwao alikuwa chini ya baba yake, akiugua ni baba, akitaka kuvaa ni baba, akitaka kula ni baba, akitaka kulala ni baba, si ndivyo? Ndivyo. Majukumu yote yalikuwa kwa baba. Sasa alipokuja kuolewa, yale majukumu Kwa mume, kula kwake, kuvaa kwake, matibabu yake ni mume wake. Sasa kama alivyokuwa kule kwao, ameshiriki katika baadhi ya kazi, wakienda kufanya kazi hizi, kufanya kazi hizi, siku anaolewa humwambia baba yake, tunagawana hizi mali tulizochuma na mimi nikiwepo. Kama vile huu mlango kule haukuwepo, kadhalika huu mlango huu haupo. Yeye anachopewa ni nini? Anapewa kitoka nyumba. Kama atataka kugawana kitu na mume wake, kama kuna kitu amechangia, ametoa cha kwake, kuna pesa zake ametoa, mkajengea, zikashirikiana. Tena hapo maulama anasema andikeni, ili sipasije pakaleta shida. Kwenye nyumba yako milioni 10, ana 500,000 zake hapo. Kwa andika kuna 500,000 yake hapo, kuna kiwanja mmenunua, kuna 700,000 yake hapo, lakini hakutoa hata shilingi moja. Yeye hatakiwi kudai chochote. Kwa nini? Kwa sababu sheria imesema yeye akiachika anapewa nini? Anapewa kitu kinachoitwa mut'atu talaki, kitoka nyumba, na si kugawana zile mali ambazo zimepatikana. Hata kama ameolewa mume wake hana kitu, wamehangaika, wamehangaika, ameshiriki, vyote vinanasibishwa kwa mume, kama ambavyo kule nyumbani akifanya kazi, vyote vinanasibishwa kwa baba. Barakallahu li wa lakum.